Bado mahakama haijaanza.
Kwa hiyo kijana mwenzangu ulipo, hakikisha hiyo siku haikupiti. Anza kujiandaa kwa ajili ya tarehe 29, tukaandike hatima mpya ya taifa letu, tukaandike uwajibikaji wa taifa letu sisi kama vijana. Tukutane tarehe 29 Oktoba.
Na nyie tarehe 29 Oktoba, nyie kama BAVICHA mmepanga kutoa tamko lolote?
Tamko la kiutendaji litatolewa wakati ukifika, na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele kupigania taifa letu kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote. Hatutabaki nyuma.
Asante sana. Huyo ni mwenezi wa BAVICHA Taifa, na ninamwona hapa Mheshimiwa John Heche ameingia, yupo na walinzi wake, na huyo ndo mwenyekiti kwa sasa, anakaimu nafasi ya mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa bado gerezani. Lakini mwenyekiti bado ni mwenyekiti, lakini kwa kuwa hayupo kiutendaji, makamu mwenyekiti atakaimu hiyo nafasi mpaka atakapotoka, japokuwa mwenyekiti anaendelea na majukumu yake kama kawaida akiwa huko huko gerezani. Makamu mwenyekiti taifa ameingia. Mheshimiwa makamu, shikamoo. Okay. Na makamu mwenyekiti ndio huyo, na ameketi hapo front bench. Huku tunaendelea kusubiri viongozi wengine wa kitaifa, whether ni wajumbe wa kamati kuu au viongozi wengine wakuu. Watakapofika watakaa benchi la hapo mwanzo kabisa. Siku ya tarehe hiyo wote wenye sasa niwaambie Watanzania, tumemsikia Samia akisema kwamba tarehe 29 hakuna kitakachotokea. Chadema bado hatujatoa tamko, ila tamko litatolewa. Siku ya tarehe 29 itakuwa sio siku ya kawaida, kwani tunategemea iwe ni siku ya ukombozi kwa Watanzania wote. Sasa kwa kuwa pia nipo hapa na viongozi wengine, Mheshimiwa Twaha Mwaipaya, ni siku nyingi hatujakuona hapa mahakamani. Unaweza ukatuambia Watanzania ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, kwa nini tulikuwa hatukuoni hapa mahakamani, na ulipofika hapa mahakamani umeona nini? Mengi yametokea, na wewe unaweza ukayazungumziaje?
Kwanza nipo licha ya kuto kuniona watu mahakamani, lakini watu wakiniona kwenye social media wanajua kama Mwaipaya yupo, na wengine wanaweza wakasema tulikuwa hatukuoni, labda ulikuwa unafuga ndevu. Hapana. Kwa hiyo tupo mahakamani, ni sehemu ya haki kwenye nchi yoyote ambayo inajali misingi ya demokrasia. Kuna mihimili mitatu: bunge, serikali, pamoja na mahakama. Kwa hiyo tupo hapa kutafuta haki ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa kesi yake tu inaashiria kwamba hakustahili kuwepo hapa. Tunajua ameshikiliwa ili uchaguzi uweze kupita, lakini walichokosea kwamba Chadema sio Mheshimiwa Tundu Lissu wala Tanzania sio Lissu. Ndio maana leo Lissu yuko mahakamani, lakini wamejitokeza watu wengine kabisa, wameongoza mapambano vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye nchi kila mmoja atakiwa achukue wajibu wake. Usipomwona Mwaipaya isikufanye wewe usifanye wajibu wako. Kila mtu anachukua wajibu wako. Mimi na roho na mwili. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake kwa ajili ya nchi yake, asitegemee mtu yoyote, kwa sababu sisi ni binadamu. Inawezekana ukaniamini mimi kesho na kesho kutwa nikaanza kusema mama mitano tena, kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa hiyo kila mtu aiamini nafsi yake na aipende taifa lake na alipiganie taifa lake, kwa sababu huo ndio uzalendo. Kwa hiyo kama kawaida tuna jambo letu na wanajua. Kwa hiyo mimi huwa siongei sana, kwa sababu wanajua tutakutana wapi na tutafanya nini.
Okay.
Ni Lizi Mambosho huyu hapa. Lizi.
Liz Mwambosho, mahakama leo tupo hapa na mheshimiwa katibu wa jimbo la Ilala, si ndio?
Utakuwa uanze na Lizi kwanza. Mimi leo
Mheshimiwa Liz Mwambosho. Liz Mwambosho, karibu sana mahakamani na pole sana na mapambano na hongera sana kwa ujasiri ambayo Watanzania wote wameona.
Asante sana.
Unaweza ukazungumziaje tukio la kupigwa kwa watu hapa mahakamani? The last time ulikuwa mahakamani nafikiri ndio hilo tukio lilitokea. Unazungumziaje na hali ya leo, wewe umeionaje?
Mimi binafsi kuhusu wanachama wanapokuja mahakamani kupigwa, huo ni udhaifu tu wa jeshi la polisi na kutokujua majukumu yake.
Hasa wanapokuwa katika wakati wa kusimamia eneo lenye watu wengi kama hivi mahakamani. Sisi watu wa Chadema ni watu wastaarabu, ni viongozi, sisi ni watu tunaojitambua, tunajua kwamba mahakamani ni sehemu tulivu, tunajua kwamba mahakama ina idadi kamili ya watu, na tukifika tukikuta pamejaa, tuna uwezo wa kusubiri sehemu nyingine. Kwa sisi sio wajinga kwamba useme tutaenda mahakamani tukapiga kelele. Kwa hiyo jeshi la polisi linatakiwa kutumia njia za kistaarabu sana linapodili na wananchi maeneo mengine yote, na sio kwa watu wa Chadema tu, mahali pengine popote ambapo wanahitajika kutumia busara, watumie busara, wafate sheria na utaratibu wakati wa kutawanya watu ama kuambia watu waondoke.
Je, leo umeona ustaarabu kutoka kwa jeshi la polisi au imekuwa ni business as usual? Umeona kuna utofauti wowote?
Kinachoendelea sio ustaarabu, ila ni kama tu wanaona aibu fulani hivi, lakini pia tunasikia kuna wengine wanarudishwa. Yani kwa kimsingi hawakutakiwa kuwa wengi namna ile pale, kwa sababu hakuna mhalifu anayekuja hapa mahakamani. Tulitakiwa tuwe na polisi wawili watatu tu kwa ajili ya usalama, lakini sio lile rundo la polisi utasema labda kuna wahalifu wanakuja mahakamani. Hapana. Si ninachokiona sio ustaarabu, ila ni tu ni hali ya kuona aibu kwa kile kilichotokea mara ya mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Liz Mwambosho. Una lolote ambalo unataka kuambia Watanzania au unataka kuambia wanachama ambao wanakuangalia live?
Watanzania, hapa tulipofika sisi, hili jukumu ni la kwenu. Kama Chadema tumesha wajulisha kwa mujibu wa katiba kwamba mamlaka yote inatoka kwenu nyie wananchi. Kwa hiyo nyie ndio mnayeweza kuamua ni nani awe rais wenu, ni nani asiwe. Nyie ndio mnaweza kuamua uchaguzi uwepo ama usiwepo, kwa sababu nyie ndio mnaopiga kura. Kwa hiyo maamuzi yako kwa nyie wananchi, wala si kwa Chadema tena. Chadema kazi yetu ilikuwa ni kutoa elimu, tumeitoa, mmeelewa kinachoendelea ndani ya serikali yetu, maamuzi tumewaachia nyie. Mkiamua iendelee hali kuwa namna hii, itaendelea. Mkiamua iishe, itaisha.
Asante sana ndugu wa Tanzania, na huyo ni katibu wa jimbo la Ilala, lakini pia ni shujaa wetu wa wiki iliyopita walivyopigwa watu hapa mahakamani, alikuwa ni shujaa namba 1. Huyo ni Mheshimiwa Liz Mwambosho. Lakini tunaye hapa Mheshimiwa Pambalu. Pambalu, unaweza ukazungumza na Watanzania kidogo na ukawaambia ni nini kinaendelea hapa mahakamani na umeona nini leo asubuhi na tutegemee nini mpaka session ya leo inaisha?
Mlimi. Mlimi.
Umekaa vizuri?
Tumefika tena mahakamani leo kuja kusikiliza hukumu ya pingamizi jingine ambalo mwenyekiti wetu aliweka dhidi ya hati ya mashtaka. Leo ninaweza kusema mahakama iko majaribuni tena, mahakama iko majaribuni tena kama inaweza kutenda haki au la. Kesi hii ni ya kihistoria. Ni kesi ya kihistoria kwa sababu ya ukubwa wa kesi yenyewe, hukumu ya kesi yenyewe kwamba ni kesi ya mauaji, lakini ni ya kihistoria kwa sababu pia wanadili na chama kikuu cha upinzani. Kama hiyo haitoshi, wanadili na kiongozi mkuu wa upinzani mwenye historia ngumu kweli kweli.
Acha ajimalize.
Historia ngumu kama kupigwa risasi zaidi ya 16 mwilini mwake, kukamatwa zaidi ya mara 14 katika historia ya maisha yake, kuwa ndani kwa namna nyingi katika historia ya maisha yake. Na wachambuzi wa mambo na wanazuoni wa mambo tunaamini kwamba hii kesi ni moja kati ya silaha za kisiasa zinazotumika na watawala dhidi ya chama chetu na dhidi ya mwenyekiti wetu. Kwa hiyo nitoe wito tuendelee kusikiliza hukumu hii, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kupambana kupigania demokrasia na uhuru wa kweli kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini pamoja na yote, ni registered disappointment yangu kwamba kunatokea ubaguzi mahakamani, kwamba unaweza ukawaruhusu wengine kuingia na wengine wasiruhusiwe kuingia. Binti yetu na mdogo wetu Sheila Mchamba amezuiwa kuingia mahakamani. Amezuiwa kuingia mahakamani, na ukijua kwamba ni moja kati ya maafisa habari ambao wamekuwa wakihabarisha umma kuhusiana na kesi hii. I'm very disappointed. Nilijitahidi sana kuzungumza na mamlaka za polisi ili ziweze kumruhusu kuingia, lakini unfortunately ni kwamba wamemzuia kabisa kuingia. So sioni kama kuna haja ya kufanya hivyo, sababu hii kesi inafuatiliwa na kila mtu. Kuwa na ubaguzi, ruhusu hao waingie au wasiingie, si sawa, si sawa. I have to register my disappointment, lakini niendelee kuwasihi tuwe wamoja, tuungane. Wakati wa kuikomboa nchi yetu umekaribia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo ni mkurugenzi wa mafunzo organizesheni na uchaguzi, Mheshimiwa John Pambalu. Na mpaka hapo tumehabarishwa kwamba Sheila Mchamba amezuiwa kuingia hapa mahakamani. Sheila Mchamba ni afisa habari wa kanda ya Pwani na kimsingi yeye anatoa taarifa za kanda ya Pwani, kwa hiyo hakupaswa kuzuiliwa hapo hapo nje. Hiyo sio sawa, sio sawa kabisa. Hii ni kesi ya umma na kadri Watanzania wanavyotaka kufuatilia hii kesi wanatakiwa waruhusiwe kufanya hivyo na wapewe uwanja wa wazi wa kufanya hivyo. Hii sio kesi ya kificho, hii ni kesi ya wananchi wote. Hii sio kesi ya Chadema peke yake, hii ni kesi ya familia. Inamuhusu mtu ambaye akihukumiwa anaweza akanyongwa mpaka kufa. Inamuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani nchi hii. Hivyo hii kesi ina public interest na inafuatiliwa na watu wengi sana, na kama wanaona mahakama haitoshi, kimsingi walitakiwa kuweka hii kesi iende ikafanyike hata uwanja wa mpira ili watu waweze kufuatilia hii kesi. Hii sio sawa kabisa, na nitaendelea kuwahabarisha yale yanayotokea hapa mahakamani. Tunamwona makamu mwenyekiti anateta jambo na wakili msomi Mheshimiwa Deogratias Mayila. Lakini huko juu pia pako tulivu, wanachama wamekaa, wanachama na wananchi na wapenda demokrasia, wapenda haki, wafuasi wa chama wote wamekaa kwa utulivu huku wakiendelea kufuatilia kesi hii. Tunaona viongozi wapo tulivu kabisa, hakuna vurugu. Chadema sio chama ambacho kinaleta vurugu. Sisi tukichokozwa tuna react just like mtu yoyote akichokozwa atakavyo react, ndivyo ambavyo Chadema ina operate. Mpaka sasa tunaona vizuri kwamba hiki chama ni chama kikuu cha upinzani ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana sana sana. Tunaona kwamba hata hizo kampeni zao za CCM hazisikiki popote. Hatujui huyo Samia yuko wapi, saa ngapi, because hatumsikii popote. Wananchi wamechoka. Wananchi wana hali mbaya, wananchi wanasema hakuna sababu ya wao kwenda kufanya uchaguzi wala kwenda kupiga kura, kwa sababu chama kinachoonekana barabarani ukiangalia mabango yote ni ya chama kimoja, kitu ambacho sio sawa. Kitu ambacho kwa miaka yote ya nyuma hakijawahi kuwa hivyo. Vyama vingine hivyo vyama vyao ambavyo wanasema ni vya upinzani na watashiriki nao uchaguzi viko wapi? Mbona hatuvioni? Hiyo maana yake ni kwamba tu haya yote ni state project. Hakuna upinzani wowote nchi hii, hakuna uchaguzi nchi hii, na sisi kama Watanzania tunatakiwa tukatae uchaguzi. Na Mheshimiwa Tundu Lissu ametuambia Watanzania kwamba kusema kwamba tunaenda kuzuia uchaguzi hatujaenda kinyume na sheria yoyote ya nchi hii, na ni halali kabisa. Na kama chama cha siasa kusema kwamba tutazuia uchaguzi ni halali kabisa, kusema kwamba tutaandamana siku ya uchaguzi pia ni halali kabisa. Kusema kwamba tutazuia uchaguzi wa 29 Oktoba kwa njia za kihalali za nchi hii ni halali kabisa. Kwa hiyo sio makosa, na Watanzania tusiogope. Hapo ambapo Chadema itatoa tamko, basi tuende tukafuate yale ambayo Chadema wanasema, na nyewe wananchi tukae tu kwa utulivu. Tarehe 29 Oktoba inakuja.
Na naamini kabisa hiyo itakuwa ni siku ya ukombozi wa nchi hii, itakuwa ni siku ya mabadiliko ya nchi hii. Sisi kama Watanzania tunao wajibu wa kupigania haki, lakini tunao wajibu wa kupigania demokrasia ya nchi hii, tunao wajibu wa kupigania ukweli kwenye mambo ya msingi na kutaka kuweka viongozi ambao tunawataka sisi na sio viongozi ambao tunachaguliwa na dola. Hivi sasa CCM wanatuchagulia viongozi wamepangana hapo na hawatakiwi kufanya hivyo kimsingi, hawatakiwi kutuchagulia viongozi. Kwa hiyo sisi Watanzania tukatae kabisa.